Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Liwalo na Liwe. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada ya kufika pale tulipokusudia tukutane, akaniambia, kaka Alex, sitaondoka na sitaki kukeketwa. Nafanya nini sasa? Alizungumza kwa hisia kali, huku mwisho akinitupia swali lile gumu. Na kufikia hapo yalikuwa yamebaki masaa 48 tu. Akili yangu ilitaka kupandwa na wazimu, kila kitu kilikuwa kimevurugika. Masaa yalikuwa yamebaki machache sana na sikuwa najua ni kipi nitafanya ili kumnusuru Eliza pamoja na wasichana wengine na pia kizazi kijacho. Akasema, nenda ndani, niachie mimi hili. Mimi ndo nikasema, kila kitu kitaenda sawa, nilimtia moyo, we nenda ndani. Akaondoka huku nyuma akiniachia tabasamu dhaifu la kulazimisha. Kama kumwokoa Eliza imechukua mwezi mzima kuamua hadi kufikiria kutoroka, vipi kuhusu wasichana 44? Ama kwa hakika ulikuwa mtihani mkubwa sana. Nikaukumbuka usemi wangu wa liwalo na liwe. Lipi hili? Hilo liwalo na liwe? Nilijiuliza, na hapo nikapatwa na akili ambayo sikuwahi kudhani inaweza kunipata katika wakati huo. Nikamfikiria Bibi Shuku, bibi mlevi wa pombe za kienyeji. Kila muda alikuwa tayari kunywa pombe hata ukimshtua usingizini, kama ni kwa nia ya pombe wala hamtagombana. Basi yeye huyo alikuwa ngariba wa kijiji chetu, na huyu ndiye yule ambaye anategemewa atakuwa amebeba dhamana ya kuwakeketa wasichana. Hakuwa mzee sana, bali aliitwa bibi kwa sababu ya heshima tu na ukongwe wake katika shughuli hiyo ya ungariba. Basi nikaondoka na giza lile lile hadi kwa mama niliyemfahamu kuwa anauza pombe za kienyeji na huwa anaamka alfajiri sana kuziandaa. Nilipofika nikahitaji huduma ya pombe, akanipimia ya kutosha, nikamlipa. Nilipofika nikahitaji huduma ya pombe, akanipimia ya kutosha, nikampa hela yake. Umeona? Na kuondoka zangu nikaelekea nyumbani kwa Bibi Shuku. Basi niliamini kuwa huyu ni mtu pekee anayeweza kusababisha ukombozi kwa watoto wale 44 na kisha kizazi hadi kizazi kikombolewe. Uzuri alikuwa anaishi yeye na binti mmoja aliyezoea kumuita mjukuu, japokuwa hakuwa mjukuu haswa. Nikafika na kugonga hodi kwa muda mrefu, hatimaye Bibi Shuku akaamka na kufungua mlango. Nikasalimiana kikabila, kisha nikamweleza kuwa nilikuwa nina safari majira ya saa 1 asubuhi, hivyo nimempitishia ile pombe kama zawadi tu. Uso wake ukachanua kwa tabasamu baada tu ya kupokea mzigo ule. Lakini licha ya hayo, nina mazungumzo na wewe kidogo, kama hautojali Bibi Shuku, nikamuomba sasa. Kwa sababu tulikuwa marafiki tayari, hakunipinga, akakubali tukaketi ili tuzungumze. Wakati huo mapigo yangu ya moyo yalikuwa juu sana. Niliamini maongezi haya hayana nafasi ya kumbadili bibi yule kwa masaa machache yaliyobakia. Badala yake vilitakiwa vitendo dhidi ya maneno. Alex ana masaa machache kwa ajili ya kumbadili bibi yule. Hebu tuone ni kitu gani atafanya. Basi wakati Bibi Shuku anagida pombe ile, nilimwambia kuwa licha ya kupita kumuaga, bado nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Basi alitikisa kichwa kukubali mazungumzo, huku akiendelea kugida pombe yake kwa fujo, anakunywa na kwambia, ama kweli Bibi Shuku alikuwa cha pombe. Basi kadri alivyokuwa anakunywa, na mimi nilizidi kumhesabia mafunda aliyokuwa na meza. Sikuwa na mazungumzo naye kama nilivyomuomba, bali kuna kitu nilikuwa nangoja. Naam, hatimaye Bibi Shuku akaanza kulegea, huku akijaribu kukabiliana na hali ile kwa kila namna ili asilewe. Haikuwezekana na kamwe isingewezekana kwa mwanadamu wa kawaida kukabiliana na madawa niliyokuwa nimemchanganyia Bibi Shuku katika pombe ile, asingeweza. Elimu yangu ya utabibu ikaanza kuonekana kimatendo sasa. Sikutaka Bibi Shuku aendelee kuwa pale nje. Nikamburuta mpaka sebuleni kwake Na kisha kumuacha pale. Sikuwa na muda wa kupoteza hata kidogo. Nilikuwa naogopa kwa kitu nilichokuwa nimepanga kukifanya hakika. Lakini kwa sababu nilishajiapiza kuwa liwalo na liwe, basi nikapiga moyo konde na kuanza kupekua upesi upesi chumbani kwake. Ama kweli alikuwa ngariba bibi yule. Chumba chake kilifanana na machinjo, matone ya damu huku na kule. Hayo hayakunitisha, nilichokuwa nakitaka hatimaye nikakiona. Kisu, kisu pekee ambacho hutumia kuwahukumu wasichana mbalimbali wa kijiji kile wasiokuwa na hatia maskini, kisu cha kukeketea. Basi nikakichukua kitambaa na kutumia kukishika kile kisu, nikatia katika mfuko, kisha nikatoka mbio. Mbio hizo hazikukoma, nilikimbia sana, lengo likiwa moja tu, kuifikia barabara ya magari makubwa ambayo ningeliwahi basi la saa 12 ambalo lingenifikisha mimi wilayani, ambapo ningeeleza malalamiko yangu juu ya tatizo la ukeketaji. Na iwapo wasingenielewa, ningeenda mbali zaidi hadi mahali watu wanaitambua haki. Basi nilipoitazama saa yangu, zilikuwa zimebakia takribani dakika 20 tu gari liweze kupita. Na ilikuwa lazima niwahi, vinginevyo nilitakiwa kungoja tena gari litakalopita majira ya saa 2 asubuhi, muda ambao sikutakiwa kuwa katika kijiji hicho kwa usalama wangu. Nilikimbia sana ndugu yangu. Nilikimbia sana. Nilipochoka nikalazimika kutembea upesi upesi, na hapo pia nikachoka, nikabaki kutembea kawaida. Niliposhindikana na hilo nikalazimika kuketi kidogo nivute pumzi. Hakika barabara ilikuwa mbali sana. Basi nilipokaa nikasikia kwa mbali mchakato mithili ya watu wanakimbia. Nikatulia pale pale ili nisikie kama ni kweli ama mashaka yangu. Hayakuwa mashaka, kuna watu walikuwa wanakuja kwa nyuma. Nikasimama upesi na kujificha katika kichaka ili iwe rahisi kutambua iwapo hiyo ilikuwa kundi la watu wabaya au la. Kadri walivyokuwa wanazidi kusogea, nikaanza kuisikia sauti ya kike, na hatimaye wakapita na kumshuhudia dada yangu Eliza. Na katika jopo lile la watu lile, japokuwa ilikuwa gizani, nikaisikia sauti ya mwanaume ambaye nilimtambua haswa, japo haikuwa rasmi. Alikuwa mpenzi wa dada Eliza. Masikini dada yangu, angelienda shule kidogo, angelisoma yule, angepata akili nzuri. Basi na angesoma kitabu kiitwacho Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, angeelewa vizuri. Niliamini dada Eliza aliendekeza sana mapenzi na hatimaye alimshirikisha yule bwana kuhusiana na mpango wetu wa kutoroka. Basi walipita, nikayaona mapanga mikononi mwao, huku akimkoromea dada Eliza juu ya ni wapi nilipokuwa nimeenda, ni wapi. Yaani mimi sasa wananitafuta. Dada Eliza hakujibu kitu, badala yake nilimsikia akitokwa na kilio na alikuwa akitweta katika namna ya kuchoka sana. Nilimwonea huruma sana dada yangu. Baada ya kuniacha maili kadhaa, nilijitokeza kisha nikaitazama saa yangu, zilikuwa zimebaki dakika 8 tu basi liweze kupita. Na njia ile walioifuata kina Eliza na wale vijana wenye mapanga ndio njia ambayo nilitakiwa kuifuata pia ili nifike barabarani. Nitaifuata vipi sasa njia hiyo? Kuifuata njia hiyo ilikuwa ni sawa na kuweka sahihi katika fomu yangu ya kifo. Wasingeweza kuniacha hai watu wale na nisingeweza kurudi nyuma. Basi nilikuwa najirudisha katika kesi nzito ya kujibu. Basi kisu cha ngariba, nikakumbuka kuwa nilikuwa nimebeba kisu hicho. Kisu wanachokiita kitukufu. Utukufu, utukufu gani? Kisu cha kifo kile. Yaani kisu kidogo kimoja kinahusika katika wasichana 40. Ule ni usambazaji wa magonjwa ule. Utukufu upi wanaosema? Basi nikiwa nimezama katika dimbwi lile la mawazo, ghafla nikasikia naguswa begani. Nilipogeuka Nikakutana na jambo ambalo sikulitarajia. La haula! Walikuwa ni sungusungu wa kijiji chetu. Walikuwa wawili. Wakanihoji muda huo nilikuwa nafanya nini pale. Nikajisahau kuwa hiyo wiki ya nani ilikuwa ni tukufu, huwa si ruhusa kwa wanakijiji kutembea ama yeyote kusafiri kwenda popote pale. Basi nikawa pale na tweta, sijui nini nifanye. Mimi nikawajibu kuwa nilikuwa nawahi basi la saa 12. Wakanitazama kimashaka na kisha kuniuliza jina la baba yangu, nikataja. Wakatoa kidaftari na kusoma kwa sekunde kadhaa. Yaani wewe dada yako anahusika katika wiki tukufu, alafu wewe unatoroka? Afande Nganga, Afande Changas, hapa kuna kitu. Haya, kaa chini upesi, kaa chini kijana, alinifokea yule sungusungu. Nilibabaika kama sana kwa wakati ule, kwani niliona wazi mwisho wangu sasa ulikuwa umefika. Basi na tuishie hapa kwa leo. Tutakuja kuendelea katika sehemu inayofuata hivi punde. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.